Hali ngumu ya maisha imesababisha baadhi ya watoto kubuni njia mbalimbali za kujipatia kipato katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
ITV imeshuhudia baadhi ya watoto hao wenye umri wa kwenda shule katika barabara ya zamani ya Bagamoyo eneo la Msasani wakicheza ili kupata kipato, ambapo walipohojiwa walidai wapo katika utafutaji wa riziki. Nini?
Hii ni rangi.
Rangi?
Rangi ya changanya na udongo.
Kwa sababu zipi?
Sikuja kutafuta hela, mimi kama mamangu anaumwa na kutafuta hela tu.
Sasa nyewe hamsomi shule?
Sisi hatusomi.
Ila sasa hivi mnafanya nini sasa hapa?
Sisi hapa ni kutafuta hela, wazazi wetu wanaumwa.
Kwa mnavyojipaka hivi ndo mnavutia watu kucheza au?
Watu wanavutia.
Wewe unakaa na ndugu zako?
Tandale.
Wewe pia usome?
Sisomi. Bachelor.
Kwa sasa umepata bei gani leo?
Leo tumepata bukujero.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya Kumekucha. Sehemu ya pili ya Kumekucha tunapitia vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti mbalimbali kwa asubuhi ya leo. Utakuwa nami naitwa Joseph Ndamalia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linaandika mkuu wa mkoa apigwa kombora ni kwa harakati za kusaka jimbo la uchaguzi, pia adaiwa kuwamwagia misaada kibao, mwenyewe adai yuko gizani. Umasikini wa Tanzania wa mduwaza balozi wa Umoja wa Ulaya ni gazeti la Nipashe. Fedha za uchaguzi moto linaandika gazeti la Nipashe asubuhi katika ukurasa ule wa kwanza, sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV. Mtazamaji wa ITV, gazeti la Majira lenyewe linaandika TUCTA na serikali washindwa kupatana, hatima ya subiri maamuzi ya waziri wa utumishi ni gazeti la Majira. Watanzania watakiwa kumlilia Mungu linaandika gazeti la Majira asubuhi hii. Ndizo habari ambazo zinapewa uzito katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Majira asubuhi katika sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV. Gazeti la Uhuru mtazamaji wa ITV likiandika Seif na Lipumba washukiwa ni kutokana na kutangaza kuwania urais. Mangula asema wakibwagwa watatoa ushauri gani? Makamba asema watairahisishia ushindi CCM ni gazeti la Uhuru. Dr. Bana asema siasa zao ni panda shuka ni gazeti la Uhuru asubuhi hii. Manispaa ya Kinondoni matatani ni gazeti la Uhuru linaandika katika ukurasa ule wa kwanza asubuhi katika mapitio ya magazeti kutoka hapa ITV. Sehemu ya pili ya Kumekucha, tuangalie gazeti la Tanzania Daima lenyewe linaandika waziri kiongozi atabiri anguko la CCM, asema ni kujidanganya kusema itatawala milele, akumbusha namna chama cha KANU, UNIP, MCP vilivyoanguka. Mazungumzo TUCTA na serikali ya kwama yampa waziri Ghasia siku 21 kutoa msimamo ni gazeti la Tanzania Daima. Shibuda ajipima ubavu na JK ni gazeti la Tanzania Daima asubuhi katika sehemu ya pili ya Kumekucha mapitio ya magazeti. Mtazamaji wa ITV, gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika hukumu TUCTA leo, wizara tano za kutana kunusuru mgomo ni gazeti la Mwananchi. Soko la ajira Afrika Mashariki sasa wazi ni Mwananchi linaandika. Mbali na habari hiyo, KKKT wakesha wakiomba amani ni gazeti la Mwananchi asubuhi katika habari zile zinazopewa uzito ukurasa wa kwanza mapitio ya magazeti sehemu ya pili Kumekucha kutoka hapa ITV. Na gazeti la Kiingereza la The Guardian lenyewe likiandika katika ukurasa wa kwanza, chama cha wanasheria wanawake nchini Taula chasema kimeweza kuwafikia watu 10,000 ambao walikuwa hawapewi huduma. Ni habari katika gazeti la The Guardian ule ukurasa wa kwanza. Na mbali na ukurasa wa kwanza kuendelea kuandika, bado kuna habari nyingine inaandika majeshi ya Umoja wa Mataifa yaweka mikakati kukabiliana na maharamia katika pembe ya Afrika. Ni habari katika gazeti hili la The Guardian. Umoja wa Ulaya wasema boresheni kilimo ili kuwasaidia watu wenye kipato cha chini.
Ni habari ambayo inaandikwa na gazeti hili la The Guardian asubuhi hii, sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV. Tuangalie sasa habari za burudani na michezo. Gazeti la The Guardian likiwa linaandika kuhusiana na uchaguzi wa Simba kwamba Wambura sasa onekana kutaka kuondoa kesi mahakamani. Ni gazeti la The Guardian. Mbali na habari hiyo, gazeti la Mwananchi linaandika Rage arejesha umeme baada ya miaka 15. Lindi ya kwanza kufuzu Ngorongoro ya Suasua. Ni gazeti la Mwananchi katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Tanzania Daima, Rage aanza kazi kwa kishindo, linaandika gazeti la Tanzania Daima. Dalali atuma salamu kwa Yanga, ni gazeti la Tanzania Daima. Vile vile ukionekana Chelsea wakiwa wamebeba kikombe mara baada ya kuibuka washindi katika kombe la Barclays. Gazeti la Uhuru linaandika TFF yaipa somo Yanga. Habari nyingine zikionekana kujirudia asubuhi katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, laandika Mafuta asubiri barua ya Yanga. Ruaha Sport poa Tanga Suluhu. Vile vile Rage ajiweka rehani Simba, ajipa siku 100 kutimiza aliyoahidi. Ni gazeti la Majira katika habari za michezo na burudani. Tumalize na gazeti la Nipashe, mtazamaji wa ITV, laandika Wambura sikio la kufa, Rage aanza kwa kishindo Simba, arejesha umeme uliokatwa kwa miaka 15, Ilala waendeleza vipigo Kili Taifa Cup. Ni habari katika gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani. Kufikia hapa, mtazamaji wa ITV, tufika tamati ya mapitio ya magazeti. Naitwa Joseph Ndabali, asante kwa kuwa nasi na asubuhi njema.
Usafiri wa bodaboda. Lakini kabla ya hayo yote tupate mipasho.
Amekumbuka utamu, ataka tena zabibu.
Maana ya mpasho huu wa Kisogora ni kwamba alipokuwa nacho hakukithamini, sasa kimemtoka ndio anatamani kukirudia.
Haya mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha. Maelfu ya wenyeji wa mji wa Mexico City nchini Mexico waliandamana na wakishinikiza serikali kuhalalisha uraibu wa bangi nchini humo. Aidha, maelfu ya wavutaji wa mmea huo waliimba nyimbo pamoja na kufanya maonyesho ya uraibu wa bangi wakidai kuwa matumizi yake ni mengi, yakiwemo yale ya maradhi mbalimbali. Takriban dola milioni 800 hushukiwa kutumiwa katika ulanguzi wa bangi hiyo nchini humo. Serikali ya Mexico inashirikiana na ya Marekani kupambana na ulanguzi huo.